Gilbert Ndulu. Nataka nitambue wale wamefanya tuwe hapa leo. Tutaanza leo na protocol upside down. Wanafunzi muko? Haya, shout wherever you are. Uko? Hao ndio guest of honors leo, sio mimi. Mimi nimekuja kuona vile walikuwa wanafanya. Turudi kwa wenye wamekuwa nao wote wakianziwa na Daktari Kanga, Gaseru na grupio yote. Asanteni kwa kazi nzuri yenye mfanya. Turudi kwa wote wenye wametuonyesha talanta zao, hao wote mumefanya hii wiki wanafunzi wetu wa fly, tuwampigie makofi. Turudi kwa sisi mashabiki. Sisi tulikuwa tunakuja kuona, tulikuwa mashabiki. Jana nilikuwa mshabiki mkuu hapa na nikafurahi. Tujipigie makofi. Turudi kwa wafadhili wetu wote, tujipigie makofi. Na nimeona leo wafadhili wa CBC wako wengi hapa. Sasa mkijitayarisha kuleta vile vijana wa trucks, then tuwe na moja ya talanta, si ndio? Turudi kwa wakuu wa wanafunzi wakiongozwa na Keith na deputy wake Karoki, tuwapigieni makofi. Turudi kwa wapita njia, wale walikuwa wanapitia hapa, si tuwapigie makofi pia. So, I was trying to bring people together anyway, so you can see, mnaweza ona talanta inaweza shikanisha watu, si ni kweli? Umeona tumeanza kudansi hapa, stadium imejaa, si ndio? Na hiyo ndio mzuri. Mimi ningetaka kuanza kwanza kushukuru the student leadership. Napenda cultural week. Niliwaambia hata msikuje don't use a lot of energy kuniambia to support cultural week, because masomo bila entertainment unaisahau haraka, ndio? Lakini there are different way of communicating. Nyimbo za akina Kamaro, akina nani zilikuwa zina communicate. Ukienda kwa akina hizi ni fundamental, zilikuwa hapo. Ken wa Maria walikuwa wana communicate. Ukikuja kwa Kamano ana communicate, si ni kweli? Zikienda mahali yote, we pass messages. Traditionally, messages were coded and they were passed through this kind of talantas. Ndio? Yeah. Saa ile mama hataki kuambia kijana yake mienendo yake inaenda vibaya, unampata anaimba kawimbo, si ndio? Hiyo kawimbo ikiendelea, unajua ni wewe unaambiwa. Na anakarudia saa ile huko mpaka umuulize kwa nini unaimbanga hiyo, akwambie wewe unaenda vibaya, si ndio? Sasa ningetaka kusema Chuka University saa hii tuko kwa Super League. Hatuchezei mchezo ya chini. Sisi tuko na Manu na Manchester, Ma University of Nairobi tunawacharasa. Kwa hivyo tulisema mahali tumetoka, tulikuwepo University of Nairobi, tumekuja tumeimprove hapa, sasa tumewabwaga. Sasa wanaanza kusema ni heri turudi mahali tulikuwa, na turudi. Hiyo ni kitu ingine, tunataka tuseme kitu ingine. Sisi kama wahadhiri lazima tujue vile Na agencies. Tuconnect na wao, ndio pia ukisimama kwa class anakuona, anaona model na anataka awe kama wewe. Hawezi kuwa kama wewe kama unaingia class kama umechelewa, si ni kweli? Hawezi kuwa kama wewe kama ukiingia class ya 2 hours unafanya na 1 hour. Hawezi kuwa kama wewe kama haoni content kwako. Kama ni kazi unaenda kufanya, prepare, ingia na content, entertain them kidogo, alafu sasa uanze content. Hiyo content itasink. Nakumbuka mwenye alitufunza anatomy. Anatomy ni very very hard. Alikuwa anaitwa Professor Maina. Alikuwa anaingia kwanza, anatuambia kujeni, guza hii mfupa. Unaguza, angalia shimo zote zile ziko hapo. Nini? Ujue kwa shimo yoyote hapa kuna nerve inapitia hapo. Lele anarudi kwa class. Uliona ile shimo? Ni kweli. Hiyo nerve ndio inapitia hapo. Kwa nini si utakumbuka vile alikuwa anasema? Lakini wewe ukikuja kutheorize, it will not work. Gen Z wanajua vile wanataka kuguzwa. Uende pole pole. Na tena kuwa kwa leadership si kusema uweke mbali ya kwa hawa. Hawa hawezi kudhulumu kama unawafanyia kazi. Si ni kweli? Utembee na wao na mutatembea vizuri. Lakini kama unafanya mambo mbaya nje ya tent, watakungoja, watakusort out, si ndio? Kwa sababu wanataka serikali yenye inawasikiza, yenye inajua mahali kidonda yao inaumia. Kwa hivyo cultural week ni wiki yenye tunapaswa kwenda na wao hunyo kwa hunyo, tuelewe mahali kidonda yao inaumia. Kwa hivyo asante profesa, nilikupata jana kwa modeling hapa. Mkienda nao hivi kidogo, atakuwa anakuambia mwalimu, sielewi hapa. Atakuwa anakuambia Mutani, mimi marks zangu hazijaingizwa. Atakuwa anakuambia security, mimi sina ubaya, wacha niingie shule ni yetu, si ndio? So mimi naomba sisi wote tusikuwe tunakuja cultural kwa kukuja peke yake. Tunazitayarisha, tunapiga muziki na wao. Hey, leo nimekata muziki 16 homes na nikaambia mwili yangu wacha nikufanyie road test. Nimepita ama sikupita? Nilipita ama sikupita? Ai, ndugu, ulipita ama hukupita? Kwa hivyo nikienda kwa hizo manyumba, sikuwa nimeenda kwa sababu nataka kwenda. Nilikuwa nataka nikiingia kwa Wakamba nikule muthokoi na nielewe vile Wakamba wanakuanga. Nikienda kwa Jaluo nikule omena na nijue vile inatengenezangwa. Nikienda kwa wazee wa kaya niambiwe vile walianzisha mila zao na nikule chakula yao. Nikienda kwa Vantu Baito nijue vile wanaandikwa na sisi wa Meru tunaambiwa tulikuwa pamoja. Tukienda kwa Waembu, tukienda kwa Kushites, yenye tumeenda leo tukawapata pale. Kuna nyama tumekula hapo ilikuwa shiri shiri, nyiri nyiri. Hiyo nyama ilikuwa tamu, si ni kweli? Eh? Ilikuwa poa mpaka unasikia kuna wengine we tulipata ingoko kwa Waluhya. Ubaya yenu wale walinifuata mlikula hiyo kuku mkamaliza, na sio iko haikuwa yenu. Hata mimi nilitoka na kamguu nimeshika, si ni kweli? Huku waja. Aya, tukaenda kwa Elsoa.
Nyama ilikuwa mzuri sana, si ndio? Ya kuchoma. Asolei, yeah. Tukaenda kwa ya Mune. Tukakunywa mursik, si ndio? Ilikuwa poa poa. Kenye mimi nasema, hata kama tumezoea kukula, tunaambiwa kwenda kwingi ni kuona mengi. Si ni kweli? Ni mzuri sana, na ningewaomba the next cultural, mtu kile kinakuguzanga roho kama ni traditional dances, siku hiyo ukuje uone wakiperform, si ni kweli? Kama unaguzwa na modeling kama mimi nilikuja na nikaona. Na kulikuwa na model mkali, alikuwa tag number 3 ndiye alichukua, ndio niliona na vijana. So mimi naomba kila kinakuguzanga mkujange hiyo siku, kwa sababu staff participation kwa hizo activities inataka ziongezeke. In that vein, I would like to recognize one of our staff who has been very, very dedicated promoting the themes of the day. It is none other than Florence! Kuja hapa, kuja hapa. This girl is my age mate. Tulifanya A level mwaka moja. Tulifanya GP moja. Thank you very much, madam. You were there as a grandmother. You are there like a high school girl. You are there like ilikuwa inaitwa siku ya Arsenal ama nini? Just say, and you are here today. You are actually cultural. Very good. Tumpigie makofi. Allow me also to recognize one staff. You can be given the responsibility, but the vein is not in you, isn't it? This young lady, young girl called Miriam Kanini. Kanini, you have a talent. Organizing cultural, hata you don't, you organize with your heart. Si ni kweli? Unaonanga, si ni kweli wanafunzi? She comes with the heart and the dedication. Thank you very much. I want also to recognize somebody. I was even asking today, what does this person do? There is somebody here who works in the computer science. And he is always with the media people, he is always all over. I was told the other Sunday anakujanga. There is young, young, young man, where are you? Where is he? He is enabled differently in a good way, isn't it? Where is this young man? Ameenda, lakini mtamuona. Si mnamuonanga? Everywhere kwa seminar na nini? Panga nilikuwa nafikiria ni wa media, kumbe ni wa computer science. This gentleman is dedicated. Tumpigie makofi na absentia. And I'm trying to bring the comrades pole pole, ndio speech ikiisha tuwe wamekuwa wengi. So karibuni sana comrades. In a special way, I would like to recognize the chairmen of the various communities. Si mkienda hapo mlikuwa mnaona community yenyewe. Unaingia hiyo mboma unakuta kuna baba na mama. Ni kweli ama si kweli? Kunaye ako hapa the community lead, hebu simameni kama wewe ni huyu ni wa Mukamba. Tomukone. Tomukone renge. Those community chairmen, student leader, work with them. We need harmony at the university. I also want to recognize the various judges who have been with us the whole week.
We have used professionals and their judgment has been good. So, Kanini, continue with that spirit. I want to recognize all the staff who has been supporting this event, including our presence here. Tulisema sisi ni wapita njia, sio? Lakini munaona nani alienda kule kwa boma? Oh, anaitwa Festus Konge, hivyo ndio nimeambiwa tu. Oh, uko hapa? Ndio huyu. Mwingine, sawa. All right. Tutasema ni mzuri, even our people with disabilities, they are doing a good job. We should also be appreciating them. I will also want, in a special way, this has been Cultural Week, but there are some groups who have been representing the university. Our sports men and women, they have gone. Wasichana wetu wamefika hata ni volleyball walifika mpaka final, si ni kweli? Na wanang'ang'ana, si ni tuwapigie makofi? So kenye nataka kusema ni hivi, we should integrate academic with skills, isn't it? Unajua wau na Mathenge, Nameless walikuwa, Nameless was taking architecture in Kenyatta University, and Wau was also there. I think Wau was doing education or whatever, mathematics. And they made their career from the entertainment, isn't it? And they drive the bigger vehicles than we drive, isn't it? Haya, KJ. KJ alikuwa KU, walikuwa na Nyambane, isn't it? Na yule jamaa wa Kibaki mwenye alikuwa anakula lips. Huyo sijui alienda wapi. Tony Njuguna. Hivi ni kusema president na deputy wako, can you be scouting for these talents ndio to incubate them to become our national pride? Ndio maana nimeleta hii group kwa sababu it entertain. Before I sleep, usually I follow them and I get entertained. That's why I'm saying I thought they are already married. But unajua drama ni marriage also. That is good. And the ladies, the lady and man who have been our Miss and Mr.
Mundu
Chuka.
Muya bwatsambe buye wanauma.
The outgoing, where are you? Kujeni hapa. This gentleman and lady, they are marketing this institution, isn't it? They have marketed this. Even one time Cynthia went off, then nikamuuliza Cynthia, iko nini? Akaniambia, I'm now a candidate. Hakuna candidate the university. University candidate ni I want to graduate, sio?
Tanda upate
But you be our heroes. Can we clap for them? Thank you. Mentor the ones you are going to give the crown today to follow suit.
Anatembea hapa.
Achana na
By the way, do you know who is Miss Universities in Kenya? No, do you know? Can you announce your Miss Universities Kenya? Sio watu Chuka peke yake.
My name is Cynthia Macharia, the current Miss Universities Kenya 2025-2026.
So the incoming utachukua hii crown, lakini hiyo ingine ataenda kupeana kwingine, na tutaki ipeanwe kwingine. Mwenye anakuja work hard to be Chuka and the Kenyan one, right? Na mwenye kijana anaingia, you can also be Mr. Universities Kenya. You know, for two subsequent years, we have been having Miss and Mr. Cultures Universities. Right? We have John huko. Simama. Na huyo mwingine, they have all taken that position in the country.
Our visibility is not built with words. It is built with achievement. Si ndio? Tuwapigieni makofi. Do we know, even academically, we are doing very well. Our law school performs very well, isn't it? The moot court ambassadors, the lecturers, Robert, stand up. It is a culture also. They have developed a culture of winning the moot courts. Si tuwapigie makofi. There is something happening around nursing, around law school, around education. We are shining our... Is there anybody who has won a global award here? Amongst ourselves, the global awards. The other day there was a lady, isn't it? There was a lady I saw. And we should be celebrating our talents, isn't it? Can we say we should be celebrating each other? You celebrate me, God blesses you, you are celebrated next. That is the spirit of a global university. We said we are transiting. The strategic plan 2022-2027, the clarion call was transiting into a world-class university. Because nationally, we have dethroned them. Now we should be fighting for internationalization. And for those and others who are making us international, kudos. Tuzipigie makofi. Sisi tukiwa tumeshikanishwa hivi na hawa ma-Gen Z, our comrades, wametushikanisha vizuri leo. Tumeingia Mboma, hakuna Mboma hatujakula, si ndio? Inatuambia sisi wa Kenya tunapaswa kuelewa kwa nini we are 45 communities. The last one to come in was Makonde, isn't it? Ukienda Wangari Maathai, there is a tree for every community. That was my initiative. Every community. Ndio kama wewe Mumeru unachukia mwingine, uende ukae kwa hiyo mti usiulize swali. We should.